Hatimaye baada ya ngoja ngoja huumiza matumbo, na sasa subira alivuta heri. Baada ya miaka, miezi, siku na sasa tukawa kwenye fainali za miamba ya Afrika. Macho na masikio yetu yakawa kule Yaounde, Kameruni, nchi ambayo ina wachezaji wakubwa akiwemo Samuel Eto'o, Rigobert Song na goalkeeper Joseph Antonio Bell. Kubwa kuliko katika michuano hii ya 33 tangu ilipoanzishwa ni kushuhudia wanawake wakiwa miongoni mwa waamuzi. Shikamo Salima Mukansanga kutoka Afrika Mashariki. Mwamuzi wa kike raia wa Rwanda akaweka historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kusimamia mashindano ya AFCON. Wafanyakazi 63 wakijumuisha marefa 24, marefa wasaidizi 31 na marefa wasaidizi wa picha za video VAR wakiwa 8. Katika marefa hao wanawake walikuwa ni 4 tu. Salima Mukansanga kutoka Rwanda, Karin Atemzabong kutoka Kameruni, Fatiha Jemomi kutoka Morocco na Bocha Karobobi kutoka Morocco pia. Kwa mara ya kwanza katika historia ya michuano ya AFCON, mechi zote 52 zikawa na marefa wasaidizi wa picha za video, Video Assistant Referees VAR. Michuano hiyo ilianza kutimua vumbi Jumapili ya tarehe 9 Januari, ambapo wenyeji Kamerun walimenyana na Burkina Faso katika uwanja wa Olembe huko Yaounde, na mechi ya mwisho ikachezwa Februari 6 katika uwanja huo huo. Japo kuna giza kubwa mbele yetu, giza la vilabu vya mataifa ya Ulaya kuwazuia baadhi ya wachezaji kutoka Afrika kuja kushiriki mashindano mbalimbali Afrika, na giza la janga la Uviko 19 ambalo liliendelea kutikisa dunia katika nyanja mbalimbali ikiwemo michezo. Tumeshuhudia michuano mingi ikiahirishwa, mechi nyingi kutochezwa, wachezaji wengi kukutwa na virusi vya ugonjwa huo na watu mbalimbali wamepoteza maisha. Mwaka jana, mwaka 2021, michuano pendwa ya AFCON ilitakiwa kufanyika nchini Kamerun, lakini kutokana na ongezeko la mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 na hali ya usalama nchini humo, mashindano hayo hayakufanyika kwenye nchi hiyo ya magharibi ya mbali. Ule wakati wa kutazama dunia ya Afrika, tukafurahia mpira wetu wenye ladha yetu. Wajukuu wa Farao ni mabingwa mara 7 wa kombe hili la AFCON, mabingwa mara 5 wa michuano hii Kameruni, yaani Simba wasiofungika. Ubora wa golikipa kutoka Afrika aliyecheza mpaka fainali za klabu bingwa Ulaya Mendy, ubora wa Mohamed Salah, Sadio Mane, Sebastian Haller na Riyad Mahrez katika kucheka na nyavu na mguu wake usiotumika na watu wengi. Kwa mara ya kwanza mwaka 2019 katika historia ya soka la bara la Afrika, fainali zikafanyika katikati ya mwaka, yaani kati ya mwezi Juni na Julai, na si Januari hadi Februari kama ilivyozoeleka. Zikawa fainali za kwanza kushirikisha mataifa 24 badala ya 16. Ikawa ni fainali za kwanza kwa taifa kama Burundi. Macho na masikio yakaelekezwa Misri kwa ajili ya siku 30 za burudani kuanzia Juni 21 hadi Julai 19. Katika michuano hii bomba tunamshuhudia Bosso Mounkoro mwenye umri wa miaka 31, ni golikipa wa timu ya taifa ya Mali na klabu ya TP Mazembe. Huyo ndo aliyemweka nje golikipa wa Yanga Djigui Diarra mwenye miaka 26. Bosso anaibuka mchezaji bora wa mechi kati ya Tunisia na Mali, mchezo uliomalizika kwa Mali kushinda goli 1-0, goli lililofungwa na Ibrahim Kone kwa penati. Bosso anaibuka mchezaji bora baada ya kuwa na mchezo mzuri, lakini pia aliokoa penati moja iliyopigwa na Hu Kazli. Afrika yetu bongo nyoso. Hii ni kufuatia kituko kilichofanywa na mwamuzi raia wa Zambia Janny Sikazwe kwa kumaliza mchezo kabla ya dakika 90. Kituko hicho kimetokea Januari 12 katika mchezo wa kombe la mataifa ya Afrika kati ya Tunisia dhidi ya Mali katika uwanja wa Limbe nchini Kamerun. Mchezo huo ulitamatika kwa Mali kuibuka na ushindi wa bao 1. Ulishuhudiwa ukimalizwa dakika 85 kabla ya mwamuzi kuendelea, lakini ajabu ni pale alipomaliza tena dakika ya 89 na sekunde 56. Mbali na hayo, timu hizo ziliamriwa kurudi uwanjani kumaliza dakika zilizosalia, jambo ambalo liligomewa na timu ya taifa ya Tunisia, huku Mali wakirejea uwanjani. Huu ni mwendelezo mbaya wa mwamuzi huyu ambaye mwaka 2008 alifungiwa kwa kosa la upangaji wa matokeo. Tusahau kuhusu refa wa mchongo kutoka Zambia Aliyemaliza mpira dakika 85. Nimelazimika kukumbuka msimu wa mwaka 2020-2021, mchezo kati ya Azam FC wa Ukamikate na Biashara United kutoka Mara. Mbungi iliyopigwa Novemba 30 mwaka 2020 mjini Musoma, ambapo Abdalla Mwinyi Mkuu kutoka Singida alimaliza mchezo ikiwa dakika za kucheza zikiwa hazijamalizika. Lakini yeye hakuwa kama Mzambia, alibaini makosa kwa kubadilisha saa yake aliyokuwa anatumia na mbungi likaendelea mara moja. AFCON waje Bongo, kuna waamuzi wa mchongo pia watawapata. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa na mimi Mussa Kalolo.